Ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Daktari Chikalamoto. Tupo hapa mbele tunaendelea na elimu zetu mbalimbali za kuelimishana, za kusaidiana matatizo. Wakati wote unapokumbwa na tatizo ni wajibu wa mimi kukuelimisha ili uweze ukalitatua hilo tatizo lililokuwa mbele yako na linalokukabili. Kwa hiyo ndugu zangu, ningependa kuwaeleza kitu kimoja. Kuna watu wanakutana na matatizo ya aina mbalimbali sehemu yoyote ile ulipo. Kama utakuwa na uwezo wa kulitatua wewe mwenyewe, tatua hili tatizo. Kama kuna changamoto yoyote itakayokukuta sehemu yoyote, mimi wajibu wangu ni kukupa dawa, ni kukupa elimu, ni kukupa tiba mkononi mwako, nyumbani kwako, ofisini kwako, ili uweze ikakusaidia kwenye changamoto zinazokukuta kwa wakati huo. Kuna changamoto watu wanakutana nazo. Kuna Kiswahili tunakiita ni majanga, au kwa Kiswahili rahisi tunaita ni kesi. Kesi. Kuna watu wanakutana na kesi za aina mbalimbali. Hizi kesi haijalishi hii kesi umeifanya, ili jambo utakuwa umelifanya au umesingiziwa, lakini asilimia nyingi sisi Afrika kesi nyingi zinakuwa ni kesi za kubambikizana, ni kesi ambazo za kupewa. Sasa kuna watu usipokuwa na nguvu kujitoa katika hizo kesi unakuta unaangamia. Usipokuwa na uwezo wa kipesa, usipokuwa na uwezo wa watu ambao wenye nguvu ya kukutoa kwenye changamoto, kuna kesi zikisha kukuta inakuwa hiyo inakupotezea muda, inakuletea maradhi na inaweza kukuletea changamoto nyingi kwa katika upande wa familia, kwa sababu watu wanapokutana na mambo kama hayo yanawapotezea vitu vingi sana. Sasa asilimia kubwa ningependa kuzungumzia kwa sisi wa Afrika, kesi zetu nyingi huku ni kesi ambazo ni kesi zina changamoto kubwa sana, ambazo hizo changamoto zinakuwa katika upande upi? Yaani mtu unaweza ukawaingizwa kwenye matatizo wakati hayo matatizo hayajafanyiwa utafiti, hayajafanyiwa upelelezi, yanakuta kwamba una tayari unakuwa umeshakuwa mfungwa tayari, unakuwa tayari umesha kuingizwa kwenye changamoto. Sasa nataka nikupe dawa. Ninaongea haya, nina lengo nikupe dawa ili unapokutana na changamoto za aina yoyote uweze ukajikwamua, kwa sababu ni wachache sana wenye uwezo wa kuwaweka wakili wakaweza kuwapambania kwenye haya matatizo. Sasa hii dawa nayokupa itakusaidia kwenye kesi ngumu, kwenye kesi rahisi, hata kama kwenye kesi iliyoshindikana, ukifanikiwa kuitumia hii dawa, wewe hiyo kesi utatoka. Kitu cha kwanza tafuta nguo za mfungwa aliyetoroka gerezani. Ninawaambia nyie mnaweza mkaona ni mambo magumu, lakini haya mambo yapo, yanafanyika na yanaishi na yapo. Na hizo nguo, mtu atapataje nguo? Vipo, hakuna vitu unavyovitaka visipatikane, vipo. Tafuta nguo za mfungwa aliyetoroka gerezani au za mabusu aliyetoroka gerezani. Ukishapata hivyo vitu ambavyo nilivyokuelekeza, hizo nguo za mabusu aliyotoroka gerezani au mfungwa aliyotoroka gerezani, wewe kitu kingine unachotakiwa ukitafute, utafute sindano 100. Utafute sindano 100, alafu utafute nyembe, wembe hizi ziwe 50. Ukishatafuta wembe uliokuwa 50, alafu nenda kanunue mtama kilo 1 au nusu au robo, sana sana nunua robo. Nenda kanunue mtama robo, nenda kanunue ulezi robo, kanunue mahindi robo, alafu nenda kanunue kunde robo. Ukishavipata hivyo vitu, chukua, nunua chungu. Kisha nunua chungu, nunua na kisu, kisu kikali. Ukisha nunua na kisu kikali, wewe unachotakiwa Ukaa unakoka moto, unatafuta jiko unakoka moto, kisha koka moto ule mkaa unawaka, unainjika vile vitu, kisha injika vile vitu vyote unaweka zile nyembe, zile sindano unaweka mle, alafu unachukua na yale majina ya mtu ambaye anamshtaki mtu wako aliyembambikizia kesi au anayeshtakiana na yule, unaviweka mle kwenye chungu, unaanza kuvinuiza, kuvikaanga, vinanuiza, yani vile vikaange, vinuize, vibadilike moshi, vibadilike moshi kabisa. Vikishabadilika vikiwa majivu vile vitu, yani vinavyo, yani viungue viwe majivu. Vikishaungua vikibaki majivu, vitoke kwenye uhalisia wake ule, virudi kwenye majivu. Haijalishi mahindi yanaweza kawa ni magumu kubadilika, lakini angalau vile vitu vingine vikishabadilika inakuwa haina shida. Ukishamaliza unachukua vile vitu unamwagia kwenye ndoo, unachukua zile nguo unaziweka kwenye ndoo, unaziacha zinalala mpaka asubuhi. Zikishalala mpaka asubuhi, unazichukua zile nguo unazianika. Ukishazianika zile nguo unazipiga pasi, unampelekea yule mtu wako ambao yuko gerezani au yuko gerezani. Ukishampelekea yule mtu mwenye gerezani anavaa. Au kama ile kesi unapambana nayo upo uraiani, upo uraiani, utakapokaanga vile vitu, ukishamaliza kuvikaanga vile vitu, vichukue na ndani ya chungu vile vikiwa ukiwa unakaanga kwenye manuizo, vichukue ndani ya chungu, vifunge kwenye kaniki nyeusi, kile chungu na vile vitu vyote vifunge, uende ukanuize kwamba nafunika hii kesi. Unaenda kwenye kaburi juu ya au kwenye kaburi kwenye kichwa, nafunika hii kesi, namfunika huyu mtu, namfunika hakimu wa hii kesi, nafunika huyu mtu matatizo yote anao ninafunika. Kwa hiyo huyu mtu asinifikirie, akienda asisaminike, azalaulike, apuuziwe. Kwa hiyo unachukua kile chungu unakifunika kwenye kichwa cha kaburi pale juu, unafunika pa. Ukishafunika wewe unarudi nyumbani, usigeuke, usirudi nyuma, usigeuke nyuma mpaka unaenda kuingia ndani. Ndugu yangu, yule jamaa atakuwa hata akibadilisha mahakimu, hata akifanya chochote hakitawezekana, kwa sababu atakata tamaa na ile kesi. Watakuwa akienda polisi mahakamani, mahakimu wanampiga kalenda, anachukia, ataondoka, atakuacha kwenye kesi yako salama, na utaendelea na majukumu yako na vitu vingine vitaendelea. Jamani, hizi elimu zipo nyingi sana, hizi elimu zipo nyingi sana, lakini nimekupa hiyo elimu moja ya kujitoa kwenye matatizo. Kwa hiyo ndugu yangu, cha muhimu nashukuru kwa kuweza kunifuatilia na kunisikiliza. Kwa hiyo endeleeni kunifuatilia, elimu mtapata elimu zaidi ya hizi. Sitaki upate matatizo. Kwa hiyo asanteni sana, endelea kusubscribe channel yangu, daktari wako Dr. Chikalamoto, na utapata faida nyingi. Kama una maoni yoyote juu ya hili nililokueleza, piga hizo namba, nitakuweza kukufafanulia zaidi. Asante sana.